Mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amepokea rasmi majina ya watu watatu walioidhinishwa na jopo maalum lililowapiga msasa kwa nafasi ya mgombea mwenza wake. Odinga akitarajiwa kutangaza rasmi Jumatatu jina la ni nani kati ya watatu hao atakayekuwa naibu wake endapo atashinda urais. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
IEBC ikiwa imeweka Jumatatu kama siku ya mwisho ya wagombea urais kuwasilisha majina ya wagombea wenza wao, kitendawili cha ni nani atakuwa naibu rais wa kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga ikiwa sasa mikononi mwake, akitarajiwa kutegua kitendawili hicho Jumatatu. Hayo ni kulingana na wandani wake. Ingawa jopo la kupiga msasa waliowasilisha ombi la kupewa nafasi hiyo ya mgombea mwenza ilitarajiwa kuwasilisha ripoti hiyo kwa Odinga hapa Nairobi, iliwabidi kufanya hivyo kupitia njia tofauti, kwani Odinga alikuwa akiendesha kampeni zake kule Pwani.
The panel has recommended three names which have been submitted in order of priority.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Noah Wekesa akidinda kabisa kufichua ni nani aliyeibuka bora zaidi, huku fununu zikiweka majina ya kinara wa Kenya Martha Karua, mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka na pia waziri wa kilimo Peter Munya kama watatu hao. Hata hivyo, mbivu na mbichi itabainika karibuni.
The names were giving the opportunity to the party leader to say the names.
Na ingawa awali mwenyekiti huyo alipuuzilia mbali dhana kuwa kulikuwa na migawanyiko katika jopo hilo, hasa kuhusu wandani wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, kwani aliyewakilisha chama chake katika jopo hilo Enoch Wambua alikuwa ametishia kuwa hali haitakuwa hali iwapo Kalonzo hatachaguliwa. Maswali yaliibuka hii leo, kwani Wambua hakuwepo wakati jopo hili lilitangaza kukamilika kwa shughuli yake.
Senator Wambua has been with us right through up to yesterday. He's also a candidate and he's out there campaigning.
So is he in?
None of us are campaigning.
Odinga anatarajiwa kumteua mmoja kati ya watatu waliowasilishwa. Kati ya wanaokimezea mate wadhifa huo ni pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, mwenzake wa Kenya Martha Karua, gavana wa Kitui Charity Ngilu, wenzake Ali Hassan Joho wa Mombasa, Lee Kinyanjui wa Nakuru, Wycliffe Oparanya wa Kakamega, waziri wa kilimo Peter Munya, mbunge mwakilishi wa kike Murang'a Sabina Chege, aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth na aliyekuwa mbunge wa Emgwen na balozi wa Kenya nchini Australia Stephen Tarus. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.